Tumaini kwamba hamjambo, mwazima. Tuko likizo, watoto wako likizo. Najua saa hii wazazi mko na watoto kule nyumbani, kwa hivyo langu mimi ni kuwahimiza kwamba muangalie mtoto pale ambapo anacheza, anacheza na nani, anacheza wapi, na basi hivyo likizo iende nzuri, kwa sababu ni wakati huu watoto wengi sana wanahusika na mikasa. Unaona, mtoto anaenda kucheza na haangaliwi vizuri, kule anapatikana na mkasa. Kwa hivyo wazazi tunawaomba muangalie watoto vizuri. Lingine nilikuwa naomba kuwakaribisha walimu wote wa chekechea na hususan ni wale ambao hawajaajiriwa, ambao kama KUET wale unemployed ECDE teachers. Tumeonelea vile ambavyo tumekuja pamoja tayari, na most of the times unaona government ama county government zina conduct kama hizo CBC seminars, na unaona watu pia walimu wa chekechea ambao hawajaajiriwa hawahusishwi kule. So sisi kama KUET tumeonelea tufanye hii seminar ili tuwalete walimu pia nao wapate skills. Si kwamba tunalaumu county government, lakini tunajua pia labda kuna mzigo kiasi, lakini pia tunawaomba kama wana perform such activities watuhusishe sisi ambao hatujaajiriwa. Lakini pia wenyewe tumekuja na mikakati tarehe 28 na 29 pale Ingamale Academy ambayo iko Kombani, tutakuwa na workshop. Tumealika watu ambao wamebobea kama CBC champions. Ni hivi juzi tu nimeongea pia na an ECDE officer ambaye pia anafanya juu chini, anaweza kufika ama akatumia mtu pale ambaye anajua CBC, pia tukapata mafunzo nasi ili wakati tunaajiriwa na labda private schools ama pia government. Ni hivi karibuni tu nimeona some county government zinatangaza kazi, na wakitangaza kazi kama vile, ni matumaini yangu wanataka watu ambao wako skilled. Kwa hivyo sisi kama KUET hilo tumelivulia njuga tarehe 28 na 29 pale Ingamale Academy ambayo iko Kombani, tutakuwa na workshop. Tumealika watu ambao wamebobea kama CBC champions. Ni hivi juzi tu nimeongea pia na an ECDE officer ambaye pia anafanya juu chini, anaweza kufika ama akatumia mtu pale ambaye anajua CBC, pia tukapata mafunzo nasi ili wakati tunaajiriwa na labda private schools ama pia government. Ni hivi karibuni tu nimeona some county government zinatangaza kazi, na wakitangaza kazi kama vile, ni matumaini yangu wanataka watu ambao wako skilled. Kwa hivyo sisi kama KUET hilo tumelivulia njuga na tunafanya hizi workshops ili members wetu wawe wako equipped na CBC skills. Ni hivi juzi naona Siaya County imetangaza nafasi na naona kaunti nyingi zaidi zitatangaza nafasi. Kwa hivyo tunaji-equip ili nafasi zikitangazwa pia nasi tuwe tunapatikana katika kile kiwango ambacho walimu wote inatakikana wawe. Na pia tukipata nafasi ya kuitwa katika shule za kibinafsi, hicho kigezo cha kuwa kwa sababu kigezo cha kwanza pale huwa unaulizwa wewe ni CBC compliant. So sisi tumeonelea hilo tulivulie njuga na tuite champions wa CBC waje watufunze. Ombi langu tu kama chairman wa KUET ni tunawakaribisha walimu wote wa chekechea waje pale wapate mafunzo. Hata kama wewe si member wa KUET, lakini tunakukaribisha uje upate mafunzo ya CBC, lakini tunakuomba tu ubebe 100 ili nasi, unajua wao tukiwaita pia nao wanataka chai kidogo. Huwezi kuita mtu akaja kuanzia saa 2 mpaka saa 7 huko na akatoka hivi. Kwa hivyo unakuja tu na 100. Na pia tunaomba wale wahisani, ukiona Tunafanya vizuri, tusupport tu na kama 100 ama kile ambacho uko nacho, ili pia nao wale ambao wanakuja kutufundisha waondoke na kitu kidogo cha maji. Mimi naona kwa hayo mengi na machache, niwaombee likizo njema na mwaka mpya.